Amka na Magazeti na Ngosha TV. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike.
Okay, basi leo ikiwa ni Januari tarehe 23 mwaka 2020 mwezi wa kwanza, siku ya Alhamis tulivu kabisa, na kukaribisha kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma magazeti ya Tanzania. Naam, tukianza kutazama gazeti letu la Mwanaspoti, Mwanaspoti kurasa za mbele kabisa hapa linasema kwamba ligi kuu bara, Singida 1 Yanga 3. Hii ndiyo Yanga ile Yanga yenyewe, Yanga yapiga 3, huyo Morrison anajua hadi aibu. Naam, Samatta mechi 10 za kumbeba Aston Villa. Sven ashtukia kitu huko Msimbazi. Naam, tukitazama nyuma gazeti la Mwanaspoti upande wa michezo anasema kwamba mahaba ni uwe, Mbappe azungumzia Liverpool azua utata. Aha, mwamba huyo. Haya, twende katika gazeti la Mwananchi. Mwananchi kwanza mbele nasema kwamba Lissu ashtaki umoja wa wabunge duniani. Taarifa tutapata katika ukurasa wa 4. Waliozimiwa simu wakosa mawasiliano, foleni za pungua ofisi za NIDA. Naam, Kigwangala wanataka kuniua ni kauli aliyotoa katika mitandao ya kijamii kuwa kuna njama dhidi yake, atoboa siri za ulinzi mkali aliyopewa. Aha. Ahadi ya uchaguzi huru na haki 2020 yatiliwa shaka na wadau wa siasa. Aha. Tugeuze nyuma gazeti la Mwanaspoti upande wa michezo anasema kwamba Morrison ang'ara, Emil roho kwa roho kwatu. Samatta atoboa siri Aston Villa England. Naam, twende gazeti la Habari Leo. Habari Leo kwa sasa mbele nasema kwamba TAKUKURU ya okoa bilioni 4 ufisadi ushirika, mvua kubwa kutikisa mikoa 4 kuanzia leo. Aha. Twende hapa kwa misururu ya yeyuka usajili wa Raini. Tugeuza nyuma gazeti la Habari Leo upande wa michezo unasema kwamba Yanga yaizindukia kwa Singida United. Yanga yazindukia kwa Singida United. Emil aonya Yanga yatozwa faini. Tanzania itafuzu kombe la dunia 2022. Na twende gazeti la Nipashe. Nipashe kwa sasa mbele nasema kwamba NIMR yatangaza kuanza kutibu tezi dume kutumia miti shamba. Aha. Hofu wa Tanzania kuzuiwa Marekani yadaiwa raia wake kunyimwa visa, serikali yasema ni habari za mitandaoni. Ubalozi wasema itabaki ilivyo. Habari kamili utapata katika ukurasa wa 2. Serikali yaeleza ilivyojiandaa kukabiliana nzige wekundu waharibifu. Mchungaji mbaroni tuhuma kumchoma mwanae. Tugeuza nyuma gazeti la Nipashe nasema kwamba Samatta ahamasisha mashabiki England. Emil aweka rekodi Yanga ikiua Singida. Soka la vutia la tawala Moringa na usajili mpya walipa. Azam FC nayo ya chanua huku. Na taarifa zaidi wekizama ndani. Tugeuza tuende gazeti la Majira. Majira kwa sasa mbele nasema kwamba Mjema aagiza ambao ombaomba wote Ilala wakamatwe. Mjema huyo agiza ombaomba wote Ilala wakamatwe. Wimbo wa marehemu Komba watajwa kesi ya vigogo Chadema. Serikali kuipatia KCMC bilioni 2 za ukarabati jengo la mionzi. Magufuli aunogesha mjadala wa uchaguzi. Ni baada ya kauli yake kwa mabalozi kuhakikishia uchaguzi huru na wa haki. Apongezwa, wengine wasema utanoga akigeukia katiba. Na TANESCO ya kwa bilioni 23.5 kila mwaka yatekeleza miradi kabambe. Tugeuza nyuma gazeti la Majira upande wa michezo unasema kwamba kocha arejesha tabasamu Yanga kichapa wakichapa Singida United. Azam nao waendeleza ubabe CCM Kambarage. Na kamati ya saa 72 ya muonya ML. Twende gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu kurasa za mbele nasema kwamba wakurugenzi matumbo joto. Naam, hakuna malalamiko hotuba ya Chadema. Samatta afunika mauzo ya jezi Villa Park. Na Magufuli apewa mtihani mzito. Viongozi wa dini, wanasiasa, wanaharakati wampa mambo matatu.
Mikoa minne kupata mvua kubwa, taarifa tupata katika ukurasa wa 8. Wajawazito wafariki dunia wakisaka huduma ya matibabu. Kampuni za simu za vurugwa, usajili wa laini waporomosha mapato, wahaha kurejesha wateja. Siri mikoa minne kuvurunda mitihani yatajwa. Tugeuza nyuma gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, upande wa michezo na burudani, nasema kwamba Samatta afunika mauzo ya jezi Villa Park, ashusha thamani ya jezi za Pepe, Rain, Den na Danwater. Yanga Sport Club baada ya dhiki faraja. Twende gazeti la Uhuru. Gazeti la Uhuru kwa sasa mbele kabisa nasema kwamba polisi ya msaka anadaiwa kuahidi utajiri atakayewaingilia warembo 59. Mkuu wa jeshi la polisi IGP Simon Sirro ametangaza msako dhidi ya mganga wa kienyeji anayedaiwa kuahidi utajiri kwa anayeweza kuwaingilia warembo. Naam. TAKUKURU ya charukia vinara wizi fedha Sesco ushirika. Desemba CCM kilipoagiza Kindamembe wahojiwe. Mangula afunguka kuhojiwa Membe Kinana. Pia Makamba ni kuhusiana na utekelezaji wa maelekezo ya NEC ya CCM kwa kamati yake usalama na maadili ya taifa ili wajibu tuhuma za kimaadili zinazowakabili. Na tukigeuza nyuma gazeti la Uhuru upande wa michezo na burudani nasema kwamba Waziri Pina ashtukia kesi ya umeme vijijini. Kocha Yanga apewa onyo, Ngasa Kabwili wafungiwa. Naam, Jangwani warudisha matumaini. Naam, hapa anasema Samatta kuivaa Leicester City. Hiyo ni mechi ya kwanza ya Mbwana Samatta. Na ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, haya ndio magazeti ambayo nimekuletea leo siku ya Alhamisi tulivu sana. Usiache kunifuatilia kila panapojaliwa asubuhi na mapema hapa hapa Ngosha TV kuweza kukujuza yale yaliyojiri nje na ndani mwa Tanzania, bila kusahau kusubscribe channel yako Ngosha TV ili kuweza kuwa wa kwanza kupata taarifa za burudani, kisiasa na kiuchumi hapa hapa nitakujuza. Naam, asanteni sana.